Oya, nisikie vizuri mwanamke, sawa? Mimi hizo sio pigo zangu. Masuala ya kimahusiano sitaki, achana na maisha yangu, fata kilichokuleta, niache na mimi nifate kilichonileta. Mimi sina ushamba kiasi hicho cha wanawake. Nishatembea na wanawake kibao alafu wazuri kuliko hata ulivyokuwa wewe, na hakuna mwanamke yeyote mwenye uzuri wowote ambaye anaweza kanishawishi mimi nikampata. Hakuna. Kwa nakuomba baki kwenye laini zako. You better watch your back.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia tofauti.
Mwanangu Zaituni huyu hapa hajawahi tangu azaliwe.
Nimekubali kumuoa.
Mwanangu, umekubali kuolewa na bwana mdogo Nduza?
Nimekubali.
Maana jina lake zuri umechekelea sana hapo Nduza, jina maji ya moto. Ndio huyo maji ya moto mwanangu, ataenda kumwagia maji ya moto bwanangu, utanyooka utakuwa vizuri. Jamani mwanangu, pole sana.
Asante baba.
Nakutafuta ndani mwanangu, Zaituni iko wapi? Zaituni iko wapi? Kumbe umeenda boy kisimani.
Nenda kuchukua maji baba.
Jamani pole sana eh. Haya mwanangu, nitakuwekea bomba sawa?
Wewe acha, tunataka kuoga nakwambia ndani maji hakuna. Nikasema ngoja nikachukue mazoezi kwanza kidogo ya kuchota maji.
Aise. Basi mwanangu, nikwambie kitu, nenda ndani, peleka ndoo ya maji, afu uje tuna mazungumzo na wewe sawa mwanangu?
Sawa baba, hamna shida. Ngoja kwanza.
Tena muhimu, utafurahia mwanangu Zaituni.
Haya, haina shida. Ngoja kwanza nitoe huu mzigo.
Ukatoe mzigo, ukatoe ndoo ya maji. Wewe kwa mzigo.
Ndio mzigo wenyewe huu.
Haya, nitakuwekea bomba mwanangu, sawa?
Hai baba, utafanya vizuri maana. Sio kaeka hii.
Hatari. Pole sana.
Hatari.
Ai, mwanangu Zaituni huyo. Pale mami basi shida tupu. Akimwana anapata shida kweli, mwanangu mwenyewe mlemavu. Leo tena ni shida hiyo, maji yako mbali, ndio Swahilini. Jamani, karibuni sana ndugu zangu, karibuni sana. Huyu ni mwanangu kama nilivyowaambia, mwanangu mpendwa, alivyozaliwa tu bahati mbaya mama yake ametangulia mbele za haki. Nimemlea mwenyewe kama unavyomuona, hana shida wala nini. Unaona, karibuni sana.
Asante sana mzee. Sasa mzee Mzange, tumekuja hapa nadhani kijana huyo hapa kama unavyoona anataka kuoa.
Ndio. Sawa sawa. Sawa kabisa.
Sawa. Kwa hiyo nikaona sio vema nikampeleka mbali, ikiwa najua kabisa kwa mzee Mzange kuna kuku wa kienyeji pale.
Ndio huyu hapa. Yupo tena katulia. Kwanza mwangalie macho yake kwanza, mtoto wangu kama mama mzazi akikuangalia kama anakuita. Haki ya Mungu.
Sawa bwana.
Bwana mkubwa, kwanza unaitwa nani we?
Mimi naitwa Nduza.
Nduza.
Eh,
Sisi Wazaramo maji ya moto. Yaani Nduza wadudu wadogo wadogo na kwenye michungwa wale maji ya moto.
ndo huyo huyo.
Ila kwa kweli mwanangu, umepata mume wangu bwana anaitwa maji ya moto beni Nduza. Haya basi sawa, Nduza jina zuri. Mwanangu mimi akacheka Nduza. Jina zuri kweli kweli. Asante. Ndiyo Mungu.
Unajua mzee wangu,
Asante Mungu wangu.
mimi unajua mimi sipendangi kuongea sana.
Ndiyo.
Unajua sisi watu wenye mafuta mafuta huwa hatuna maneno mengi sana ya kuzungumza.
Ndiyo. Sawa sawa.
Yaani vitu vyetu huwa tunapenda tupite shortcut. Yaani kikubwa mimi kwa sababu familia yangu ilikuwa inanisisitiza sana kwenye swala la kuoa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kila siku tulikuwa tunagombana mara kwa mara. Kwa hiyo nilipokutana na rafiki yangu hapa akajaribu kuniambia kwamba kuna mzee ana binti yake mzuri tu pale.
Ndiyo. Sana sana. Atumia hata mkorogo na rangi ya asili hiyo.
Namuona, kwa hiyo nikaona twende basi tukiwezekana tujue tunafanya fanyaje kwa sababu na mimi sasa hivi nahitaji kuoa, umri wa kuoa sasa hivi nishafikia.
Sana. Tena umechelewa hata hivyo. Mpaka midevu imekuwa meusi.
Mpaka kiukweli mzee kibinti yake ni mzuri.
Umechelewa. Sana.
Ni mzuri sana kwa kweli.
Yaani huyu ni kuku wa kienyeji, cheki hicho kipini. Wao unaona huko wanaodangadanga hawana vipindi kama hivyo. Wamekuwa upe chini ujua, upe chini huku chini Pepsi. Unaona wao si kunguru. Lakini mwanangu amemjalia tena umepata mchumba. Hajawahi tangu azaliwe na kumegea simu. Hajawahi mwanangu tangu azaliwe. Walai na we hajawahi.
Yaani wewe ndio utakuwa mwanamume wako wa kwanza. La.
Hakika ndugu yangu umefanya jambo bora sana. Yaani kwa sababu kumpata mwanamke ambaye hajawahi, yaani hajaingiliwa, sawa eh? Inakuwa ni nadra sana.
Kimapenzi.
Yaani inakuwa ni mtihani.
Kwa sababu kiingile kama kabakwa kimapenzi yani.
Yaani mwanamke ambaye hajakutana na mwanaume. Sawa eh? Inakuwa ni nadra sana kwa kipindi cha sasa hivi kwa sababu tunaona binti vingi vinaanza mapema tu mambo ya ajabu ajabu.
Sana. Sana.
Mapema sana.
Mimi nimemlea huyu nimempa.
Mzee hapo nikupe hongera sana kwa kumsimamia binti yako mpaka anafikia umri huu.
Asante. Oh, asante, asante. Asante.
Nikupe hongera binti.
Basi bwana mkubwa, una chochote cha kuongea labda?
Sasa hapa mzee, si hataki kuchelewa chelewa.
Sawa sawa.
Shona, unaambiwa mchuzi wa mbwa unanyoka ukiwa wa moto.
Ndio maana yake ukipoa tu unakuwa una shombo lote.
Sawa. Kwa hiyo sisi tunaomba hapa tumalize kila kitu.
Sawa.
Ili jambo lipite na swala la pesa tutakuingizia kwenye muamala.
Baba, nimeisha hili. Sasa la kufanya fanya kitu kimoja. Lete mkono. Mshike kwanza, mshike. Mshike mkono. Mimi napotesha hapa hapa. Yaani mambo ya muamala ina shida, mimi nawaaminieni sawa. Sema namuoa binti yako.
Namuoa binti yako.
Mwanangu Zaituni huyu hapa hajawahi tangu azaliwe.
Nimekubali kumuoa.
Mwanangu, umekubali kuolewa na bwana mdogo Nduza?
Nimekubali.
Maana jina lake zuri umechekelea sana hapo Nduza, jina maji ya moto. Ndio huyo maji ya moto mwanangu, ataenda kumwagia maji ya moto mwanangu, utanyooka utakuwa vizuri. Sawa mwanangu. Nenda ukaishi salama, huyo ndio mumeo anaitwa Nduza bini maji ya moto. Tumeelewana vizuri. Bwana Nduza, nimekukabidhi mwanangu. Sawa.
Sawa, mimi nimempokea babangu.
Bwana mkubwa, na lolote la kuongea?
Mimi kwanza nitangulize shukrani kubwa sana mzee wangu.
Ndio.
Kwa sababu umetupokea vizuri na mpaka sasa hivi hapa nadhani jambo limepita salama salimini.
Sawa. Bye. Umekuja na usafiri gani?
Usafiri wa nini mzee wangu?
Hata tembea na miguu huyo?
Usafiri upo hapa mzee.
Upo?
Usipate tabu.
Basi alilililili mwanangu kaolewa.
Usafiri hapa upo. Usafiri.
Lilililili. Ila kwa kweli. Mwanangu, mtume wewe taratibu mwanangu. Hajawahi tangu azaliwe. Alililili mtume. Haki ya Mungu. Haya mwanangu, uende salama.
Sasa mzee wangu, shukrani sana.
Baba. Haya haya. Mwende salama. Haki ya Mungu. Mwende salama jamani, sawa eh?
Haya baba, kwa heri babangu.
Mchumba mmempata huyo.
Haya baba.
Wewe mwe makini sana, sawa? Msinyanyasie mwanangu. Mama, haya nenda salama Zaituni wangu eh? Mwanangu. Kilema sio maumbile. Eti sio maumbile. Kilema sio ulemavu.
God have mercy upon us.
Sio ulemavu sijui. Kilema si nini sijui. Basi haya mwanangu, nakuaminia. Dogo tajiri ana hela huyo. Haya, hongera mwanangu kaolewa afadhali. Amekaa kama zindiko. Akitembea. Si watamuelewa kule. Hai. Haya baba, asante mwanangu. Alhamdulillah, inshallah Mwenyezi Mungu ni mwema, haki ya Mungu. Mwanangu kaolewa. Ndoa kabisa. Haki ya Mungu. Mimi nikapiga mahesabu mwanangu kweli ataolewa, mwanangu kweli ataolewa kweli. Una ulemavu aliokuwa nao. Maana akitembea mwanangu gegedu. Gegedu kaanza kuanguka gegedu. Hakika kijana amempenda. Ila sasa pale hawajamuona vizuri kama namna gani vipi. Sio mbaya. Mungu yuko naye mwanangu. Kuolewa si mchezo. Mwanangu ana mitihani mingi hatari. Lakini namwaminia kwa vile ni mzuri mwanangu. Ataishi ndo kwenye ndoa nzuri tu, hana shida tu. Mbona kuna mtu anapiga tena vibration nani tena? Mkwe huyu. Kuna shida gani tena jamani? Juzi tu hapa, kawa juzi tu mwanangu. Halo? Ndiyo mkwe. Ndiyo mkwe, pole na somo. Asante. Haya bibi, changamoto gani tena unasema changamoto, changamoto, changamoto aina gani? We shika adabu yako we. We mweu nini we? Nimekufungia mbuzi kwenye gunia, nimefunga mbuzi kwenye gunia hiyo vipi? Nimekupa mke hapo, nimebeba mgongoni, nimeondoka naye, sasa nimekufungia mbuzi kwenye gunia. Kwani mke nimekupa kwenye gunia? Eh? Mlemavu. Sasa ulemavu jamani, si ndo Mungu mwenyewe amependa lakini eh? Ule ulemavu ndio Mungu kama. Kwani umeoa ulemavu, umeoa binadamu? Au unataka ulemavu au unataka nini? Wewe sikiliza bwana. Usinitengo njera zako. Mimi nishakuozesha mke, nishakuozesha basi natosha. Nishavukana na majanga. Tulia na mke wako na kila kitu. Makubwa niletee, madogo malizeni.
Wewe nenda, ulemavu nini wewe? Katika ukoo wenu nyinyi mna ulemavu nyinyi? Katika nyinyi ukoo wenu hakuna ulemavu. Kuwa na roho ya huruma wewe, ulemavu kitu gani? Dogo. Achana na mimi. Kwa hapo ulipokuja kumchukua hujamuona kama mlemavu. Pale alivyombeba mgongoni wewe ndio rafiki yako. Hujamuona miguu ipoenda pembeni kama bata mzinga, hujaiona ile miguu kwani? Wacha ujinga wako bwana. Huyo ni mwanamke nishakuozesha, nishakwambia yuko vizuri, bikira hajawahi tangu hata siku moja. Kwenda zako, nikurudishe hela hiyo hela gani wewe bwege nini? Sirudishe senti 5. Mwandazimu, wewe mjinga wa maisha wewe. Kwenda. Achana mimi. Puzu mbwa mweusi wewe. Nyoro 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 nyoro. Eti mlemavu, mlemavu, mlemavu. Mlemavu uangalia kama usome na mlemavu wa miguu. Kwingine wana ulemavu wa aina gani?